Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 13, that is Deuteronomy 13:13, alafu pale mstari wake wa 4, Biblia inatuambia kwamba tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Kwamba neno asubuhi ya leo linatuhimiza jinsi ya kuweza kutembea kwa kumfuata Bwana kila wakati, siku zote, kwamba yeye ndiye atakayetusaidia, yeye ndiye atakayetuongoza katika kila hali, kila nafasi tunayopitia, na wakati tunamtafuta maadamu anapatikana, wakati tunamuita yeye yuko pale kuweza kujibu maombi yetu, wakati tunamwambia malalamishi yetu tayari anayajua, na kwa hivyo yeye anayafanyia kazi, kwa kuwa Biblia inasema kwamba tutembee kwa kumfuata yeye kila wakati, tutembee kwa kuangaza tunapopewa nafasi ya kuinuka na kuangaza, kama siku ya leo, kama inavyosemwa pale katika Isaya 60:1 kwamba inuka uangaze, nuru yako imekuja, utukufu wa Bwana uko juu yako. Kwa hivyo hivyo unapong'aa kila asubuhi, unapong'aa kila wakati, unainuka ukiangaza. Pia neno la Mungu linakuhimiza kwamba wakati unaangaza, basi utembee na kumfuata Bwana kila wakati, maana yeye ndiye atakayekuongoza katika hatua zilizo nzuri. Yeye ndiye atakayekuongoza katika nafasi iliyo nzuri. Yeye ndiye anayeongoza watu wake katika njia zilizo nzuri. Inaonekana kwamba saa zingine safari inakuwa nzito, inakuwa ngumu, inakuwa kwamba saa zingine hauwezi, saa zingine unaonekana kwamba wewe dhaifu, lakini Bwana anakutia nguvu, anakupa nguvu za kuinuka tena, anakupa nguvu za kung'ang'ana, anakupa nguvu za kusonga mbele, kwa sababu neno lake linasema kwamba wote wanaotembea naye basi na kumfuata, basi watakuwa wale wanaoongozwa katika nafasi na njia zilizo nzuri. Maana anasema vipi? Mungu wetu tunayemcha kila siku na kushika maagizo yake, yeye husikia sauti yetu, na yeye basi anafanya kulingana mapenzi yake na anatimiza yale ambayo tunahitaji katika maisha yetu. Kwa hivyo lazima tukaweze kumtafuta huyu Bwana, lazima tuweze kumfuata, lazima tutembee naye, lazima tuzidi kufanya nini? Kutenda kulingana mapenzi yake, jinsi ambavyo anataka kwamba sisi tukaweze kuwa katika kila nafasi, katika kila hali, lazima tukaweze kumtegemea, maana ni Mungu anayetuvusha milima na mabonde, anayetuongoza katika hatua zilizo nzuri na imara, anayetutendea mema, anayetupa mkate wa kila siku, anayetupa uhai wa bure, anayetupa amani pale nyumbani, anayezidi kutuongoza safarini. Tunapotembea tunarudi tukiwa salama, maana usalama wake unazidi kutuangazia katika maisha yetu. Kwa nini? Yeye anatupenda, yeye anatujali, yeye anatulinda, yeye anazidi kuwa nguzo yetu katika maisha haya. Kwa hivyo lazima tutembee tukimkiri kwamba tunaye katika maisha yetu, na mienendo yetu ikaweze kuonesha hakika tunatembea na Mungu aliye ndani yetu anayetuongoza. Maana Biblia inasema tena, kaeni ndani yangu basi nami nitakaa ndani yenu, kwamba tunapokaa ndani yake Mungu, naye anakaa ndani yetu, anazidi kutuongoza, anazidi kutulinda, anazidi kututendea yaliyo mazuri tena zaidi. Kuna watumishi wa Mungu katika Biblia ambao tumewaangazia kwa muda sana, walikaa ndani ya Mungu na Mungu akakaa ndani yao. Hata katika hatua zao tunaona matendo yao yakiimarika, kwa sababu Mungu aliwaimarisha, akawazidisha, akazidi kwa pamoja nao. Maana waliamua kutembea kwao ni kutembea kwa kumfuata Mungu, ni kutembea kwa kuongozwa na Mungu, kwa kuongozwa na neno la Mungu, kwamba hawatategemea akili zao, bali watategemea akili zake Mwenyezi Mungu, watategemea hekima inayotoka kwake Mwenyezi Mungu, watategemea mambo anayoyafanya Mwenyezi Mungu, bali si kwa wao wenyewe kuweza kujitegemea, ila itakuwa ni kwamba anachokisema ndicho watakachofuata. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunakumbushwa tu katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati pale sura ya 13 mstari wake wa 4, msikilizaji.
Kama vile ndivyo ambavyo unafungulia redio yako sasa hivi, Biblia inavyosema kwamba tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Kwamba sauti yake inapozungumza, maagizo yake yanaposhuka, basi sisi tuwe pale kuweza kuyashika, tukaweze kumtumikia, tukaweze kufanya nini? Kushikamana naye. Maana Yoshua anasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua nawe leo utamtumikia nani? Mifugo wangu, kila kitu changu ambacho kiko chini ya jina langu, basi nitatumika katika hekalu la Bwana pamoja navyo vyote, maana Mungu ndiye aliyenipa. Kwa hivyo wewe na unachagua nani? Unamfuata nani leo hii? Unafuata nani siku zako za maisha yako? Unamtumikia nani? Unashikamana na nani? Tunaambiwa kwamba yatupasa tukaweze kushikamana na kumfuata Mungu ambaye tunatembea naye kila wakati, tuweze kumcha na kushika maagizo yake, kusikia sauti yake, ili kwamba sisi tukaweze kuwa salama na salama na salama na salama tena zaidi. Ukiangalia kwa mfano Abrahamu alimtumikia Bwana, akakuwa na imani tena sana ndani yake. Hadi inafika kipindi anaambiwa, haya, mwanao pekee Isaka basi ndiye ambaye nataka kama sadaka. Na kwa sababu ya kukubali kutumika, kwa sababu alikuwa anatembea na kumfuata Bwana kila wakati, Abrahamu akasema, haya, hamna tatizo, kama ni mwana mimi nitakupa. Ndio huyu akakuwa anatoka na Isaka kwenda kumtoa kama dhabihu. Lakini Mungu akaona imani ambayo Abrahamu alikuwa nayo, akajua kwamba hapana, huyu ni mtumishi wangu ambaye anafuata maneno yangu kwa umakini, na pia ako willing kutoa chochote kwa ajili ya uhusiano ambao upo kati yangu mimi na yeye. Kwa hivyo God was the provider, na akatoa sacrifice ambayo ilipaswa kwamba ikaweze kutolewa in the name of Isaac, lakini he provided for what was supposed to be done. Kwa hivyo namaanisha tukitembea na Mungu sisi hatutakosa kamwe, because he will be our provider. Atakuwa wa kutusaidia na pia atatufanikisha katika hatua moja kufika nyingine. Kwa hivyo tunapotembea naye na kumfuata Bwana, basi na kuyafuata maagizo yake, tunazidi kupanua njia zetu, tunazidi kupanua milango yetu, tunazidi kujipanulia nafasi ya kuweza kubarikiwa na kuweza kuhesabiwa haki. Maana tayari Mungu ni upendo. Kwa nini? Kamtoa mwana wa pekee Yesu Kristo ambaye alikuja kutufilia dhambi zetu hapo msalabani, ili kwamba sisi tukapate wokovu, ili kwamba neno hili likaweze kuwa nguzo katika maisha yako, likaweze kutoa hatua moja kufikisha nyingine, likaweze kusongeza katika nafasi iliyo nzuri. Kwa sababu gani? Anapenda ukiokolewa, anapenda ukibarikiwa, anapenda ukisamehewa, na hataki kwamba ukiendelea kutenda mambo mabaya na mambo maovu. Ndio maana anasema pale katika Mambo ya Nyakati, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuacha njia zao mbaya na kutubu na kuomba, basi Mungu aliye juu mbinguni atasikiliza, atajibu maombi na pia ataponya nchi zao. Kama kuna Mungu ambaye anaweza kufanya mambo haya yote, ni Mungu wetu tunayemwomba kila wakati. Haijalishi umefanya nini, maana yeye macho yake si kama ya mwanadamu. Macho yake si kama mwanadamu, yeye anaona vitu tofauti sana. Ndio maana tunasema kwamba ni mwingi wa rehema. Yeye si mwepesi wa hasira. Yeye si mwepesi wa hasira. Katika Joeli anasema kwamba ni mwingi wa rehema. Baba yetu mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira, amejawa rehema na nehema tele, anatuneemesha na turehemesha. Na yeye kushika hasira si rahisi, si mwepesi wa hasira kwamba ati mtu akosewa hivi mara moja. Ingekuwa basi mwepesi wa hasira, hai jamani, ingekuwa hata wengine wetu tuliuawa kitambo ama alichukua maisha yetu, but ni kwa sababu anataka tuweze kutembea naye, anataka kwamba tukaweze kumfuata, ili kwamba sisi tunapomcha tuweze kushika haya maagizo tunayopewa, tuweze kusikia sauti yake, maana anazungumza nasi. Mungu huzungumza nasi kila wakati. Najua watu wengi hawajui kwamba saa zingine Mungu huzungumza nao, lakini ile wao wanataka waone sura, Taka kuona sura ya Mungu, wewe ushaiona Mungu? Utajua ni aje? Wewe unangoja uone sura au utaona Mungu uzungumza naye. Wacha nikupe mfano mmoja. Saa zingine unaweza kuwa kuna kitu labda kitu kibaya unataka kukifanya. Kuna kitu kibaya you want to do it. Na hichi kitu unajua kwamba ni kibaya. Sasa kuna kakitu ndani yako ambako kana kukataza usifanye. Yaani unajihukumu. Unahisi kwamba ni makosa kufanya hako kakitu. Unahisi kwamba damu yako Yaani unahisi haipaswi kwamba yani nikifanya hivi haitakuwa vizuri. Roho Mtakatifu huyo anakuongoza katika kutenda mema, lakini wewe nawe unapuuza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu katumwa na Mungu akuongoze kutofanya jambo hilo, lakini wewe haujasikia. You go ahead na unafanya kitu fulani. Sasa inakuwa ulipuuza Roho Mtakatifu aliyetumwa na Mungu, kwa hivyo ukapuuza sauti ya Mungu. Kwa hivyo unaposikia tukiambiwa hapa katika Kumbukumbu la Torati 13:4, tutembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wetu, tumche na kushika maagizo yake na kusikia sauti yake. Je, unasikiliza sauti yake? Kale kakitu kanako kukataza kufanya jambo fulani, do you listen to that thing? Do you listen to that? And after umesikia ukijihukumu kabla ya kufanya kitu ambacho unahisi ni kibaya, do you go ahead and do it? Umesikiliza sauti hiyo ama umeipuuza? Nasema sisi tumtumikie na kushikamana pamoja naye, na tutakuwa wabarikiwa, maana Mungu wetu Mungu wa baraka, anatubariki hata kama hauna pesa, hata kama hauna mali, hata kama hauna magari, hata kama hauna yale ambayo yanakupendeza machoni pako, lakini kumbuka kwamba kama kuna utajiri ambao hauwezi kununulika, basi ni uhai. Kwa hivyo sisi tulio hai asubuhi ya leo tu matajiri katika Bwana, kwa sababu Bwana ametupa utajiri wa uhai. Hayo mengine tusipokuwa nayo kwa sasa, basi tulia, shukuru Mungu kwanza, kwa sababu leo hii amekupa utajiri ambao jamani hauwezi kupewa na mwanadamu. Yaani utajiri ni wa bure sana, utajiri wa uzima, utajiri wa uhai. Yaani umeona siku ya 13 katika mwezi wa Januari, Mungu amekupendelea, amekupa utajiri wa uhai. Kwa hivyo unajivunia uko hai asubuhi ya leo, licha ya changamoto ambazo zipo, Mungu atapambana nazo. Nasema kwamba yeye ndiye Alfa na Omega, mwanzo na tena mwisho. Yeye ni Mungu anayetenda maajabu. Yeye ndiye anayefanikisha hatua za watu wengine. Yeye ndiye anayeinua walio wanyonge. Yeye ndiye anayebariki vizazi na vizazi. Yeye ndiye Mungu wa wajane. Yeye ndiye baba ya mayatima. Atakulinda, atakuhifadhi, atakuwa pamoja nawe ukimtegemea, ukimfuata, ukitembea na yeye kila wakati na kutii maagizo yake, kusikiliza sauti yake, basi ukimtumikia naye atashikamana pamoja nawe. Kaeni ndani yangu nami nitakaa ndani yenu, kwamba tukae ndani ya Mungu na yeye akae ndani yetu. Licha ya changamoto, licha ya masaibu, licha ya vyovyote vile tunavyovipitia. Yani hivyo tu ni panda shuka za maisha, zinakuja na zinaenda, lakini mwisho wa siku neno la Mungu litasimama na tutazidi kuona akitenda makubwa na mazuri tena sana. Mungu wa baraka atakubariki, kizazi chako atakiinua, watoto wako atawabariki, biashara yako atainua, kila kitu unachokigusa. Asubuhi hii wakati unapitia changamoto, labda kupoteza mpendwa na unahisi kwamba umepoteza sana, mtegemee Mungu, maana yeye ndiye atakayekutia nguvu. Anasema katika kitabu cha Isaya 41:10, usifadhaike.
Usiogope, yeye ni Mungu wako, atakuwa pamoja na atakutia nguvu. Kwa hivyo kwa wakati wote unahisi hauna nguvu, tafuta nguvu za Mungu, usiende kwa waganga. Wakati unahisi kwamba umepungukiwa, tafuta nguvu za Mungu, usiende kwa waganga. Piga goti lako, muombe, mwambie Mungu, mimi siwezi peke yangu pasipo wewe kuingilia kati. Nikisema ninaweza najidanganya, bali nataka mkono wako ukazidi kugusa maisha yangu, hatua nazozipiga zikaimarishwe nawe Bwana. Jamani, napopunguka wewe ukazidi kuonekana, ukazidi kuonekana, ukazidi kuongezeka katika maisha yangu, kwamba wanapotazamwa iwe kwamba wewe ndio unaoonekana kama walivyotazamwa Shadraki, Meshaki na Abednego, lakini Mungu Yesu Kristo akaonekana kama mtu wa nne pale katika tanuri la moto. Kwamba unaomba Mungu akaweze kutembea nawe, na wewe unapomwomba atembee nawe, basi tenda kulingana na vile, kaa ndani yake na yeye atakaa ndani yako. Tunaandamana sote kama anavyosema pale katika Kumbukumbu la Torati, tembeeni kwa kumfuata Bwana. Kwa hivyo tutembee kwa kumfuata Bwana, na sisi tutaona mkono wake wa baraka ukisonga pamoja nasi. Kwa hivyo popote ulipo pale, nataka tuombe pamoja. Hata wewe unaweza kutamka neno juu ya maisha yako, juu ya watoto wako, juu ya maisha yako, juu ya chochote kile ambacho unataka Bwana akaweze kutendea. Na hakika ni Mungu aliye mwaminifu. Maana Biblia inasema walipo wawili watatu kwa ajili ya jina lake, yeye pia yuko pale. Unaposhika imani na kusimama katika pengo labda la familia, la mzee, na kitu chochote kile ambacho labda kimekuwa kizingiti katika kuleta ufanisi katika maisha yako, basi Mungu aliye juu mbinguni, Biblia inasema hata kabla haujaomba tayari ashajua unataka kusema nini. Kwa hivyo kilichopangwa kwamba kitafanyika leo hii kinafanikiwa katika jina la Yesu Kristo, maana Mungu tayari yuko pamoja nasi, anatembea nasi, atatuongoza na pia atatulinda, maana yeye ndiye msaidizi na mfariji wetu wa karibu. Bwana, twasema ni asante asubuhi hii, asante kwa uzima, asante kwa uhai. Wewe ni Mungu unayetenda mazuri na mema katika maisha yetu, hakuna aliye kama wewe. Asubuhi ya leo umetuamsha ukatupa baraka ya uhai, baraka ya uzima. Twashukuru Mfalme, maana tuna utajiri asubuhi ya leo tunapoinuka na kuangaza Mfalme. Uwepo wako unakuwa pamoja nasi, unatulinda tuingie hapo tutokapo, vizazi na vizazi, kutoka kwa mifugo, nasema vijijini, mijini, utatubariki Bwana. Asante kwa baraka zako, asante kwa uponyaji wako, asante kwa faraja zako, maana wewe ni Mungu unayetenda tena na tena. Mama huyu anayeomboleza, baba huyu anayeomboleza, mtoto huyu aliyepoteza baba, tumkabidhi mikononi mwako Mfalme, ukaweze kumfunga mkanda asubuhi ya leo, akaweze kuona Mfalme ukimtendea, ukazidi kusonga naye katika maisha yake, ukazidi kumuinua kadri ya uwezo wako. Asante Mwokozi kwa kuwa unafuta kila aina ya misukosuko, laana na pia kila mazingaombwe yanayofanywa na watu walosi, watu wasiotaka mafanikio katika jamii na watu wanaoganga na kuchawi. Tunawakataa na kufunga falme zao katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza damu ya Yesu Kristo katika maisha yetu. Tunatangaza moto wako unaozidi kuangaza katika maisha yetu, kwamba tutakingwa na kila aina ya uovu. Hakuna silaha inayopangwa juu ya maisha yetu itakayopata kufaulu, maana Mfalme, sisi tu zaidi ya washindi katika jina la Yesu Kristo. Asante Mwokozi kwa kuwa umetenda. Asubuhi ya leo tuikabidhi mikononi mwako, tunapoandamana uwepo wako, wacha sifa na utukufu zikaweze kurejelea, ukazidi kuwa mwema na wa baraka katika maisha yetu. Usalama barabarani Mfalme unauimarisha, biasharani Mfalme unawaimarisha, wanapoenda shuleni walimu Mfalme unawatia nguvu. Kila mmoja anapotoka asubuhi ya leo, hata msikilizaji popote alipo pale, na mkabidhi katika mikono yako takatifu. Hata kituo hiki tukabidhi katika damu yako takatifu. Ulinzi wako Mfalme ndio tunaotegemea. Asante kwa kutuhifadhi, asante kwa kutupa uhai asubuhi ya leo, asante kwa kuwa mwema, asante kwa kutenda tena na tena. Lisiloliomba, wacha Roho wako Mtakatifu akaombe pamoja nasi katika pendo safi la jina lako ninaomba nikiamini. Sema amen. Sema amen kubwa sana, maana una pumzi, una uhai. Nasema ni asante. Asante Mwokozi, asante Bwana.
Yesu.